Point mbaya. I'm sorry to say this, lakini wacha niiongee.
Eh, iongewe na juu iko, iko eh.
Kwa sababu tunasaidia hapa nje. Mwenye anaona tunaongea uchafu hatusaidii, wacha aseme tunaongea uchafu.
Mm-mm.
Lakini hapa tunasaidia.
Yeah.
Kuna siku hizi.
Mm.
Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Najua mmetumiss na mmemiss udaku wetu wa siku ya leo. Nini mbaya, Director Otis? Nimesema nini?
Umesahau jana ulikuwa useme
Nilikuwa niseme nini?
official.
Kwani lazima niseme? Si watu wanajua wanawatch official channel ama lazima niseme?
Penye mtaiweka wataenda nayo.
Hii washajua channel ni official.
Eh, wataenda na rhythm yenyu.
So tafadhali si lazima ati kila siku niseme welcome to official. Nimesema tu welcome to Kito Smart KE.
Mm.
Yes.
Anywhere they hear Kito, they know where to find us.
Yes.
Yes.
Yes. So mi nimesema thank you and we are here today. Tunataka tupige gumzo kidogo hapa. Kwa sababu tunataka tupige gumzo kidogo, tunataka kuelimisha mtu pale nje. Kama unataka kuelimika usitoke hapa, na kama wewe kazi yako kutapatapa hapa na pale, wewe toka tu uende. Lakini kama unataka mafunzo na unataka kucatch up na kitu kidogo, baki pale usubscribe, ucomment na ushare na ulike.
Exactly.
Na hii kitu mostly inataka watu mature. Kama unaona hauko mature na haufikiri kenye unafanya, sidhani kama itakusaidia.
Mm. 18 and above.
Na hii kitu nataka mtu mreal na mtu anajua future ni nini.
Mm.
What is future? So we are here with Madam Becky na tuko na Madam Muthoni hapa, na sisi hatujaitaka kuonyesha mtu madharau. Tukimalizana na mtu tunafanyanga naye vitu mbili tatu, akitupendeza tunaendelea naye, akikosa kutupendeza tunamwambianga wewe enda sasa. So tumekuwa na Muthoni hapa na bado tuko na Becky hapa.
Songa mbele.
We just want to talk something small, na hii kitu pia inaleta kitu inaitwanga friendship
Yeah, exactly.
Yeah.
na ina bring watu, yani inatuleta
Tunakuwa kama family,
Together.
pamoja kama family
yeah. Tunakuwa tu family,
Mnashikamana.
tunashikamana.
yeah.
Yeah.
It's a kind of a thing. Na nimeona wewe uko hapa na wewe uko hapa na niko katikati ya wanawake wawili.
Mm. Mm.
Na nikiwa katikati ya wanawake
Ana hiyo smile anapiganga.
Eh, anasikia vizuri.
Kito.
mimi niko sawa.
Mm.
Nataka nijue hapa kitu, there's something called faking life.
Yeah.
Na pia unajua faking life na wewe unajua faking life.
Yeah.
Exactly.
Na most of people outside there wanaishi na something called faking of life.
Mm.
Na kuna watu wengi wanasema ati content creators they fake life.
Mm.
Si content creators, online people they fake life.
Yeah, true, yeah.
Kai, yeah.
Online, yeah. Social media, social media
Watu husema
Huko ufake sana.
na kuna mambo mingi.
wewe utaona mtu amepiga picha kwa gari safi na sio yake.
Mhm. Hata leo ilikuwa inaongelelewa asubuhi by the way.
Na si yake. Mm.
Kuna sijui ni ninio gani my dad alikuwa ameweka. Ati mtu ana fake, yani mtu ni chali anajifanya dem, anaweka picha za dem. Yani alikuwa ni mzungu ndiye wanadate na huyo dem sasa.
Kama nani? Kama Kinuthia.
Utapeli, utapeli,
Ehe.
Anavaa kikinuthia.
yes.
Sasa kwa ile harakati ya kutumiwa do sana, siku moja huyu mzungu akataka wa meet sasa.
Mm.
Eh, si ndio alijua ni chali.
Ni chali.
Mm.
So tunataka tuangalie what faking life kitu inaweza bring or impact zake na
Reasons, reasons.
Mm.
reason. So nitaanza sijui na nani.
Mm.
Wacha nianze na Muthoni nirudi kwa Becky.
Mm.
Muthoni, according to you, kwa upande wa wanawake, maybe ukitaka kuniuliza uniulize kwa upande wa wanaume, lakini mostly kwa upande wa wanawake, why ladies fake in life?
Mm. Yeah. Mm. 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 Ah. Okay, what did they fake? Like kwanza tuende kwa shape.
Kwa nini? Kwa nini watu fake?
Oh, why they fake?
Why they fake?
Okay, because
Reasons, yeah.
Reason, eh.
reasons like I can fake myself, like tuseme mi nilikuwa mweusi na naona hii rangi nyeupe, hii rangi ya thao ndio inapendeka sana. So lazima ni fake ndio at least nipendeke.
Ukue rangi ya dhao.
Yeah, ndio nipendeke. But unajua itakuja mahali hiyo nini kudhuru. Either ugonjeke ama nini, ile faking inaleta madhara.
So you are trying to mean that hata ukifake iko na madhara yake.
Yeah, iko na madhara.
Sana.
Yeah, sana sana.
So that is your point.
Yeah.
Lakini umepiga tu point moja, sijui kama uko na point zingine ama ni hiyo moja.
Mm.
I don't
Zote like unaona kama ni kufake hips. Eh? Unajua obvious Becky, si ndio?
Kuna mtu ana fake hips.
Like si zangu mnaziona na za Becky mnaziona. Hebu mniambie kesho mpate tena zimefika mpaka hapa. Na si eti nakula vizuri sana.
Na mimi nimewahi kuja kuona mtu ana fake life na ana fake hips.
Mm.
Kama tulisema una fake life sasa una fake hips.
Mm. Mm.
Hiyo kitu inajulikananga tu. Sisi wanaume tunajua kwa sababu tutaona huku umefura lakini huku huu mtu hajafura.
Eh, hujulikana. Unajua eh.
Alafu tena ukispank hivi una
Eh.
Unasikia inalia p.
pap,
Ah,
Si ndio?
huyu mtu kwani mtu amefungwa mapamba?
Unapata like
Iendani na mwili ya juu,
Pia,
Haiendani.
haiendani.
Utaona miguu ni konde na wewe umenona kuanzia hapa.
Haiendani.
Hata mtu anajiuliza, what kind of body is this?
Unajua, mtu fake, mtu fake kulingana na taste yake ama kulingana na what she or what he loves.
She wants to be.
Like you can fake unataka kuwa na muscles, lakini hizi muscles zinaenda to an extent that hata watu wanajua hizi muscles sio zako. Juu hata ukitembea unatembea kama bamboo hivi, bamboo hivi.
Haziendani.
Yani unaonekana hizo sio zako. Hata zina tena, hata ukiangalia hata body yako inaonekana, ai, huyu hii sio yake. Wengine wana fake boobs. Unapata mtu ako na maboobs
Zimeweza.
zinakaa papaya hadi unashangaa huyu shida ni nini? Alafu mwisho mwisho, juu lazima ikuwe na madhara, unapata zimelala.
Unaona, mimi naambianga wanawake, okay, wacha niwasupport nyinyi kama naongea kwa upande wenu. Ukiwa mwanamke, don't fake anything to a man. Let me be open.
Be yourself.
Be yourself.
Akupende venye yako.
Wewe nasema hivi, kuna siku hizi kwa, okay, wewe ndio umeanza hiyo topic, si mimi. Sasa mtu anasema hapa tukitana anapenda hii topic. Kuna wakati umesema wanawake kuna hizi biker zimekuja za wanawake.
Eh, ziko.
Hizi biker, okay, I'm sorry to say this. Hizi biker zimeundwa in a way that they attract men. Kuna nguo za wanawake zimekuja zinafurisha mwanamke, yani mabiker zimeshonwa kama body ya mwanamke. So akivaa inamtoa ni kama ako na hips fulani. Alafu hii nayo ndio point mbaya. I'm sorry to say this, lakini wacha niiongee. Kwa sababu tunasaidia hapa nje.
Iongewe na juu iko.
Mwenye anaona tunaongea uchafu hatusaidii, wacha aseme tunaongea uchafu. Lakini hapa tunasaidia. Kuna siku hizi pia biker zimeundwa zinakaa kaa panti hapa mbele. Unaona ni kama dem hiyo kitu yake imefura. Umeziona?
Yeah, zimeongezewa ni kama sponge.
Zinaongezewa,
Zimeongezewa sponge inakaa kama hiyo kitu ya mwanamke. So unaona ati akitembea mwanaume akiona hii kitu kuna Imenona,
Anatamani.
Unatamani.
So ana use that opportunity to attract men.
Kuattract.
So unajua mwanaume ndio ukweli umefake, mwanaume amekukubali ni that way. But remember one thing. Mimi kama uko hivyo, tuseme kuna mwanaume atakupenda like that na akwe mupendane mupendane sababu umemwattract, maybe anapenda hivyo. Mwanaume haja fake hivyo ndo anataka. Lakini umemwattract in that way. Lakini mkifika kwa nyumba, wewe uende woke tena ukuje umetoa hizo vitu.
Fake.
Unajipata tena kitu yenyewe haiko tena, nini yenyewe haiko hapo.
Unakaa shikwekwe tena.
Ndo naonanga ati nilienda kwake, nilitoka na hakunitext tena. Why are you faking?
Yeah, stop faking.
Kama uko petite, si tunapendanga zile petite. Ukweli, kama wewe ni petite, ni petite. Kama uko na mwili mzuri hapa, mwili yako iko fiti, kuwa na hiyo mwili.
Si ndio?
Lakini never fake. Sitaongea kwa ubaya. Utafake ukuje kwangu venye umesema smart. Si ndio? Lakini the time sasa tunafungua zikaanguka.
Zinakunywa maji.
Zikakunywa maji. Mwingine anasema tukipea mtoto.
Sasa wewe unataka nikuje kama nimenini zimeanguka hivyo.
Wewe, Becky, nikwambie, Becky, let me be this.
Like, unaona kuna wengine wako tu like
Wana exaggerate ama wanaweka hizo mavitu ndani, wana hizo wanafanya surgery.
Wengine hata uanga wanaenda like wanazisimamisha hivi, alafu wanavaa kitu yenye itaonekana hapa. Ndio zionekane ni kubwa.
Oh, cleavage.
Lakini kumbe ni bra imefanya nini.
Ama pia wameweka hizo wamesunda hizo mavitu ndani, hizo zinafanyanga huko majuu.
Kuattract. Lakini most of the ladies wenye hufanya hiyo kazi, na akina mnisamehe, wako after money.
They're after money.
Yeah.
Huyo mtu Huyo mtu mtaongea kwanza, huyo mtu mtaongea ndio ana fake ndio apate do.
Wako after money.
So huyo mtu mtaongea, kwa mfano akwambie tunapatana siku gani Friday. How much will you pay me? Cause wewe umeona ame fake. Si kwa sababu kuna ule anakuambia lipa nikuje. Si ndio? So wewe utalipa, hata kudanganya by that akuja. Utalipa akuje. Lakini akifika akatoa unasema, "Is this what I ordered?" Yaani we umeorder samaki na umeletewa omena. Ni ukweli. So itabidi juu ushalipa na haezi reverse, mlikuwa in agreement.
Online dating.
We kula tu ya omena. Umenielewa?
Yeah.
So faking kwa upande wa nani ameongea, faking iko na disadvantages zake.
Zake mingi sana.
That is how it normally be. Na hivyo ndo watu siku hizi wana fake. Wewe tupe yako.
Aya, mi niko, let me, for now niko na points kama mbili. Niko na first point ya kwanza ni validation. This is whereby huyu mwanamke anataka akubalike, anataka kusifiwa.
Kusifiwa.
Unaona, that's why ana fake life yake ku avoid judgment. Unaona, pia anataka kufit in. Unaona, anataka kufit in. Kuna hii ingine, comparison. Juu naona uko smart venye umevaa hivi, nataka kuwa kama wewe.
So you fake.
Yeah, nataka nikuwe na your skin tone, eh? Unaona venye uko mchocolate hivyo. Sasa I start doing things to my face. Unaona?
Ndio ukuwe kama mimi.
Alafu nataka ni compare maisha yangu na yako. Unaona? Nataka Na naona Muthoni unabakisha, uko na do. So because I want to fit in that world, I become someone else. Unaona? Na hii pia hii validation. Unaona? Unataka usifiwe, nataka Kito. Kito leo, nataka leo Kito nisikie venye atasema. Nataka nivae hivi, nifanye hivi. So I'm not being real. Unaona? Nataka Kito anipende venye niko. Unaona? Na ile presentation napatia Kito nataka ikae hivyo. Unaona? Naogopa judgment. Sitaki kujajiwa. Juu naogopa. Na by the way, nikikuja bila makeup, Kito ataniona aje?
Juu kwanza amekuzoea na makeup.
Unaona? Watu watasema, watu watasema aje? Alafu unapata, unaona hizo vitu za hiyo kufake. Wacha nilete disadvantages. Iko na mambo mbaya sana. Tuseme nikiwa kwa kamera wananijua niko mweupe.
Sana.
But tukipatana na huko nakaa venye nataka. Unaona?
Aki walai, eh.
That's why unaambiwanga just be real. Unaona? Venye Mungu alikuumba. Wacha kufake. Faking a life. Kufake you have money. That's kwanza hiyo ni kitu mbaya sana.
Sana.
Cause itafanya at the end of the day you will do, utafanya vitu mbaya ndio ufanye nini, ujustify uko na pesa.
Bad things. Ukuwe na pesa.
Unaona, uonesha watu utaki kuanguka chini. Unaona, utaenda uibe, utaanza kukon watu. Unaona, just to satisfy ile, unaona ile unataka hiyo validation ikue, nataka nisifiwe pia mimi. Umeona Gich na gari, ako na Subaru. Okay, hata mimi nataka kununua.
Imagine.
Unafikiria
Na without kununua hata unaweza anza kuhire.
Exactly.
So kwa sababu
Unataka ku save your image. You want to save image.
Hiyo image.
Hata ukope ya lipa mdogo mdogo.
Iko hivi, unaona, mostly as in women, to say, sijasema women. Natumia hiyo word.
Women,
Yeah, it's
Unapata tumeenda mahali kabashi. Kuna rafiki yangu pale amekuja na kasubaru. So wakati amekuja na kale kasubaru, utaona tudem tumemkimbia kwa sababu tunataka kale kasubaru. So wewe unaona wewe hauna.
Imagine tunaona Subaru, yeah.
So utapata pia mimi nitakuja nianze ni fake. Oh, Otis alikuja na Subaru akawabeba. So tukipata Hii attention.
Na akapata hii attention. Kwa hivyo na mimi nataka nifanye hivyo.
Why am I also faking?
Yes.
Ni fake hii life na pia mimi tukienda bash ingine pia mimi nina kasubaru.
Yeah, ndio pia inakuja na personal desires.
Inakuja na desires.
Cause unaona desires za mwili. Tuseme unaona kama kuna vile tamaa, uko na tamaa hili unasema ngaa naweza tamani.
'Cause you want to embrace what?
Unaona? Sasa juu ule umeiona sasa, umeiona practically. Sasa tamaa inazidi.
Inazidi, inazidi.
Unasema ai, mbona nisifike venye yako?
Na the effect itakuja we umehire Subaru ya wenyewe. Umeenda pale, kumbuka umeenda kwa walevi. Sasa utapata wale mademu wanekanga miguu kwa dashboard. Utapata nini na nini? Hapo ndo utapatanga sasa umekosa accident na gari ya wenyewe. The effect you will pay for that. Na wale wenye umefake umeenda na hiyo Subaru wanadhani ni yako. Sio yako. Wewe unaenda kwa unaanza kulipa madeni zenye haukuwa umeplan.
Imagine. Pressure inakuingia.
So pressure inaanza kukuingia cause you are faking.
Hata hao wenye wanakunywa pombe, wewe uko na mabeshte, they drink.
Imagine.
Wewe juu unataka kufit in there, unasema wacha nikunywe nao, inaenda inakudhuru.
Kwanza Kwanza unaona haya mayouth. Hao ndio wako na hiyo
Peer pressure, yeah, peer pressure.
Peer pressure ziko hapa.
Sana, sana.
Peer pressure.
Pia kuna madem, kuna madem wana fake. Kwa mfano, tuseme ladies.
Ama hey, thank you. Sema alafu niongee yangu. Yeah, that one.
Kuna demu ana fake. An example, so tuseme tumepatana hapa. Venye tumeingia hapa, we umevaa hivi, Becky amevaa hivi. Lakini unajua unaona kuna ile attraction ya huyu si amekaa smart. So utapata maybe leo mimi nimesema Muthoni umependeza. Muthoni umeng'ara, si ndio? Lakini sijaongea kuhusu nani? Kuhusu Becky. Lakini kumbe Becky naye anataka Kito aniambie umependeza, we ni smart. So utapata Becky next time akikuja still anataka afake
Atakuja hivi.
Nitakukopia.
avae.
Nitakukopia.
Na unajua maybe
Kwanza especially us ladies tuko na hiyo tabia.
Azitamuingia venye inafaa zimuingie. So utapata naye amekuja lakini amevaa maybe body yake haiendani na hizi.
Unapata nakaa venye nataka.
Sasa anakaa venye anataka. So, mimi naambianga mtu, unaona in your life, Becky, point yako ishikilie. Be natural. Hata mimi waambia msee, mimi hapa nje, mimi niko na mabeshte wangu wengi, they normally fake. Be natural. Mimi naambianga mtu
Be you. Be yourself.
Yeah,
Wewe kama uko na 50 bob kwa mfuko yako, hata mkienda mahali, ambia mtu niko na 50 bob. Wacha kujipendekeza wewe ndio uko na pesa, wewe ndio uko na nini. Kama uko na so, hiyo so ndo yako. Kama uko na shati moja, wacha kukopa. Mostly kuna watu wanaendanga ushago. Mimi sidanganyi. Utapata Wajaluo, Waluya, si ndo tunatoka mbali. Wajaluo, Waluya, watu wengi wanaendanga home na show off.
Show off.
Mtu hata anakuja Kito.
Nisaidie na hiyo trouser yako moja tu.
Ama hata naiba, wanangoja uanike,
Imagine wanaomba.
Ama mtu
wanaiba.
Na si nasikianga mkienda kama mmepiga nini luku vizuri uanga mna nini?
akiona anaenda wengi luku sio zao, wacha nikuibie siri.
Ni show off.
Kai.
Luku sio zao.
Just for the looks bana.
Huyu mtu amekuja Nairobi, amekaa like 4 years, ajai kanyaga nyumbani.
Yeah.
Na unajua life ya Nairobi by the upiga msee. Na watu wanajuanga Nairobi ndo kuna pesa.
Sana. Kabisa.
Umenielewa? So wewe umefika, umeona unaenda home next week. Hapa ndo naonanga viatu zinaanza kupotea kwa plot.
Sana.
Huyu mtu anaiba
Na
Kwanza kama
viatu
nguo na
December.
na jeans za wanaume.
jeans kwanza za wanaume.
Huyu mtu anakusanya nguo mzuri mzuri aende nazo, ndo aende kufurahisha huko nyumbani.
Imagine
Umenielewa?
People pleaser.
they are faking.
Na watu wana fake ndo wanashindwanga fare ya kuwaleta Nairobi.
Thank you.
Si ndio?
Sasa anaanza kuuza simu yake ndo arudi Nairobi.
Imagine.
Kwa sababu umefake mpaka hata umefika nyumbani watu wameona, "Hey, huyu jamaa anakaa life smart aje? Huyu jamaa si anakaa afika poa."
Sasa hiyo
Sasa hata pia wazazi umefekia mpaka wazazi. Sasa hata mzazi anakuambia tafadhali tupe 200 tununue sukari. Tupe na hauna. Unaona? Ndo naonanga bro ni aje? Nimefika home bro, nitumie thao 2 nikirudi Nairobi na kurudishia bro.
Sasa ajionyeshane.
Bro, umepewa 200 affected.
Imagine.
Wewe ambia tu mzazi ama watu wa nyumbani, kusema ukweli Nairobi hakuna pesa. No need of faking. Mimi nakuja kesho, nakuja siku fulani and I don't have anything. Hata wazazi hata watakuombea.
Imagine.
Mtoto wetu akikuja asituaibishe. Mtoto wetu bla bla bla. Stop faking life. Mimi naambia tu mtu be you.
Watu wenye unibamba ni manini mechanics.
Exactly.
Unajua mechanic? Like tuseme kama ni December kuna magari hizi za wadosi zimeletwa watengeneze. Hata wakitengeneza hawasemi iko sawa. Bado wanasema bado iko sawa. Cause wanataka kujionyesha na ocha. Wanafuatana na magari. Watu wa,
Wanafuatana. Kuna kitu umekuja unasema ladies.
Si ndio?
Yeah.
Wakati nilisema unapata watu ukasema niko na hiyo point. Point gani?
Yeah, mimi niko nasema mimi point yangu ni kuna ingine pia relationships. Unapata huyo mwenye amekuja na Subaru. Si ndio? Si ako na Subaru. Wewe huyo umehire. Wewe si umehire. Kito amekuja akahire Subaru ya Otis, si ndio? Otis ako na bibi.
Yeah.
Kito alienda akachukua mademu. Mademu akasahau vitu zao ndani.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Bahati mbaya. Sasa venye umerudishia Otis gari, Otis bibi yake akienda kuosha gari ama msichana wa kazi anapatana nazo.
Hey, I can imagine.
Wachana na wacha nikwambie.
Sasa bibi ya Otis atasema nini?
Akivurugu.
Umenikumbusha kwa best yangu mwingine tulikuwa tunafanya na yeye job. Umenikumbusha. Sijui kuna jamaa ni kama alienda kufurahisha dem na gari yake. Sijui wakalimania kwa gari. Dem aliacha hapo panti.
Hebu niambie. We, dem, yani dem ajui
Yeah.
Kai.
gari ni ya wenyewe. Dem unajua sisi tuna ana mark territory.
Najua ni yake. Yeah.
Dem ana mark territory.
Demu aliangusha hapo, sijui ilikuwa earring na nini na vitu za nini.
Hapo sisi.
So hiyo gari ikienda ikienda, huyu jamaa alikuwa amepeana gari. Ikaenda ikafekiwa mahali. Bibi ya huyo jamaa aliona ka earring. So akaangalia akatoa kale ka earring. So wakati anainama akichukua ka earring hapo chini akaona panti.
Akaona vitu zingine.
Imagine aliambia bwana yake simamisha gari kidogo.
Hebu ona.
Wa?
Huyo akasimamisha gari.
Kuharibu vitu za wenyewe.
Akaanza nataka mniambie nani alikuwa kwa hii gari.
Kai, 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 kai. Yeah. Sasa kabla I explain.
Reason
Kai.
hizi vitu za kufake they have na inaweza kuharibia maisha.
Zinaleta mambo mingi, mambo mob.
Zinaleta mashida.
Mimi naambianga msee, hata kama unakaa single room, unakaa bed sitter, unakaa one bedroom, tafadhali, hata kama umepata kadem, unajua si wanaume pia kuna those men that are normally fake.
Yeah.
Utapata mwanaume ana fake pale life nje, mostly hii age fulani, kuna age fulani, hii age iko hapa
Yeah.
Na huko nyuma ana struggle.
nyuma yangu kidogo, huyu msee ana fake.
Imagine.
Na hata pia mimi kuna wakati nimai fake, but I'm sorry kwa kama nimai kufekia. Utapata huyu msee akikuja, okay, let me wacha mimi nishukuru Mungu, Mungu amenipea hii one bedroom, nakaa hii one bedroom.
Yeah.
Yeah.
So utapata kuna friend yangu amekuja hapa, anaanza kujifanya anapiga mapicha hapa, si ndio?
Aweke kwa pale.
Ka video kadogo TikTok bla bla, ndio
Kwa wenyewe, yeah.
Ndio hiyo sasa.
apost. So anaweka status, anaweka wapi, na anakomenda hapo maybe ka kitu kenye kakufurahisha mademu fulani.
Mara kwa gari, uko kwa gari.
Umenielewa? You are doing like that, huyu demu atakupenda sababu maybe anataka mtu ako na one bedroom, na we unajua tu unakaa single. Please post tu kitu ya kwako.
Kai.
Mimi sijaenda kwa mtu online nikapiga picha, ama mimi hata kwangu kwenyewe nataka mtu mwenye aniambie Kito, kuna siku mai tuzungukishia nyumba, spend that cause hiyo ni kitu Mungu amekupea, na unaweza omba Mungu azidi kukupea, still ukicheza Mungu anaweza kurudisha chini.
Kukupea. Kabisa.
Umenielewa? So stop faking. Mimi naambianga tu mtu stop faking
Na faking inaleta consequences zile mbaya zaidi.
a lot.
Hatuonangi hata maybe wewe ni demu, tuseme like wacha tu nipeane example na nyinyi wenye mko hapa.
Yeah.
Wewe ni demu ya Kito na unataka, unajua mens huwa wanafurahia sana demu akipata mimba yake, si ndio? And because mens hawananga hiyo shughuli mingi sana, Wakati wote anakuona uko na ball. Kumbe hata si ball, umefake.
Oh, kumbe umefake. Oh, ndio umtrap. Yeah, we do that. We women, by the way, we do that by the way.
Imagine.
Lakini ni hiyo inaeleweka. Ujue mental, chali una date ako aje. Unaona, are you safe? Nikipata ball juu chali umeenda roho na yeye.
Uone character yake.
Unaona hiyo kufake kuna zingine zina understandika.
Some fakes are safe. Some fakes tena ni mzuri.
Kuna zingine tu. I can fake it, nikwambie Kito niko na ball yako. Nione tu venye utaichukulia. Maybe unanichezanga.
Hiyo sio fake, hiyo ni prank.
Hiyo ni prank.
But there are those who are wana fake ndio at least wa move in na huyu chali.
Oh yeah.
Kuna demu anaweza fake.
A hidden agenda.
Yeah,
A hidden agenda.
So, hii faking iko na positive impact?
Ah, no, aina ni kidogo sana.
Kidogo.
Yeah, impact ya kwanza ya positive, you'll get what you want.
But it will not last.
afterwards Yes, exactly.
It
will not last.
Negatives ni mingi.
Mtu atakuja na expectation.
Na hiyo kufake ita expire.
Alafu
Kuna wakati lakini kuna wakati imeniletea positive impact kwa sababu kuna wakati nimekuwa na dem Mkamba.
Iko na expiry date.
Alikuwa anasomea Thika Medical. Kitambo kitambo kidogo, kitambo like 2021.
You love Kambas.
Yeah, Wakamba ni wazuri.
Wakamba, eh.
Sitasema Wakamba they are good. Because my first girlfriend mwenye tumeishi nikaona mapenzi iko was a Kamba.
Everyone is
Na huyu msichana alikuwa Mkamba, alikuwa Thika Medical. So wakati nilikuwa nafanya kazi ya mjengo by then. So akakuja kwa nyumba, unajua sisi tulikuwa naishi Kidogoro, kuna place inajiita Kidogoro, there's something smelling. Nini nanukia?
Ni food, ni food.
Like fish.
Food gani?
Fish, Fish.
Inapikwa wapi?
Ni labda ni jirani.
Okay, so udem alikuja, wakati alikuja mimi nilienda nikaomba redio.
Nako na njaa.
Redio ya best yangu kwa plot. But Nifurahishe dem.
Ufurahishe dem.
Imagine,
But nilihaya kwa sababu nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati.
Alafu iharibike.
Nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati, hizi nyumba za mabati za Kidogoro. So mwenye anajua Kidogoro anaweza comment pale. Unaweka makateni kwa ukuta ndo mtu asijue. Hata wengine wakifanya huko shughuli zao,
Hadi magazeti zile zimebandikwa magazeti.
Unauliza hiyo life watu wamepitia, eh.
pia wewe unasikia. Sa udem aliniambia anakuja lakini anatoka. So mi siku expect alale cause alikuwa dem wa Thika Medical, ako shule. It was on a Sunday. But udem venye alikuja tukakaakaa, akaangalia schedule yake akaona class yake ya kesho iko saa 8.
Hey, akasema acha ni spend.
Unaona? Sasa akasema sitaenda, nitalala kwa sababu class yangu iko saa 8, nitatoka hapa kama nimeingia class direct kesho, nitatoka kitu saa 7. Hey. Sasa huyu mzee ikafika saa 12 jioni akakujia redio yake.
Ulijiingiza box.
Kai, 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 kai.
Alikujia redio yake. Ilikuwa redio mzuri hizi Hoover inaitwa.
Home theater.
Mzuri sana. Sasa mimi huyu jamaa akakuja akana. Mimi nikajua tu amekujia redio yake. So nikatoka hapa nje. Ah bro ni aje? Si ni akaniambia hapana, hii kitu mimi natumianga usiku, wewe itabidi umenipea hii redio. So nikauliza huyu jamaa nitafanyaje? Because nisha fake na radio tu. So ilibidi nimwambie basi tufanye hivi, tuende kwa nyumba lakini usiniangushe. Tuongee na udem uniambie uko na bash. Ionekane ni yangu, ni mimi ndo nakupea. Ndo mimi ndo nakupea. So umekuja kuniomba. So
Chali aliingia box ama alikuwa embarrassed?
Chali Ilifaa nimpee punch. Na akaniuliza utaniongezea 200.
Kai, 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 Sasa unaona cost za kufake.
Sasa ilibidi nimpee so saba. Nilikuwa nafanya mjengo,
Na saizi hata demu mwenyewe akitoka kesho hatatoka bure.
Hatatoka bure. Sasa udem alikuja huyu jamaa akaingia akasema, bro, tukapanga ka deal. Ati nilikuwa nataka unisaidie tu. Nataka nikamwambia, so ikabidi nianze kupinga. Ah, bro, radio yangu itaharibika. Ah, bro, siharibu, mimi ndo nitaichunga itakuwa poa poa. So tuka ile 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 lakini ni sawa tu utaniletea kesho saa ngapi? Akaniambia una tukimaliza tu hivi. Kesho saa 7 saa 8 mimi nakuletea radio. Juu nishamwambia demo anatoka saa 7 saa 8. So kesho saa 7 saa 8 mimi nakuletea radio yako. So ilibidi nipeane mse na tutoke nje tena nimpe 200 ya kufeka.
Oh.
Ai,
Lakini tena positive impact iliniletea. Nilikuwa nafanya mjengo. So ilibidi udem Sasa udem alivenye alikuja for the second time, alifaa kuja the next weekend but nikamwambia usikuje, kuna emergency imetokea.
Oh, watengeneza kajina.
So tulikuwa tunalipwa 3500. So ilibidi ni combine hizo za wiki mbili niende ninunue radio kama hiyo.
Ona kitu yenye hujapangia.
Unaona?
Yeah.
So wakati udem alirudi tena akapata nimenunua radio kama hiyo iko kwa nyumba.
Oh. Hapo ulijifix vizuri.
Exactly kama hiyo. So lakini ilinipea positive impact at the same time negative kwa sababu it was something yenye sikuwa nimeplania. Na unajua sasa hiyo ni kazi nilichukua mshahara wangu wa wiki mbili.
Kununua hiyo redio. Unaona?
Sasa zile vitu za maana zikarudi nyuma.
Zikarudi nyuma.
Imagine, eh.
Utapata hata maybe hukulipa rent, ukapata hata wakati alikuja huku kuwa na do tena kwa sababu it's faking. So don't fake.
Faking is not good.
Iko na
We kuwa wewe venye huko. Kama we ni mweusi, be hivyo. We stop putting makeup.
Stick to your lane.
Mimi mimi ni
Stick to your lane.
Alafu faking ni kitu funny tu.
date, ufake, utakuja kwangu nikupeleke twende to swim.
Alafu kufake ni kitu funny sana na uwanga, sijui nitasema ni ujinga ama ni nini. Cause una fake na home theater, si ndio? Na huyu dem hajakwambia mimi napenda home theater.
Bas.
Imagine.
Wewe ndiye umejiwekea hiyo, cause hiyo ndio unapenda.
Ajiamini.
Sisi tukifake Hawajiamini.
Watu wenye wana fakingi, they have low self esteem.
Yeah, exactly.
Na hata self awareness hawana. Because if you are real, you can't fake.
Jua ndio umekuja na hii point. Tukifake. Mostly mimi nataka kufake kuimpress mwanamke ama kumfurahisha mwanamke. Nyinyi wanawake mnaangalianga hizo faking point. Atuseme umekuja ama nyinyi mnapatakanga nini kwa mwanaume? Tuseme mimi na fake but haujajua na fake. Nikifake ndo nakufurahisha ama mimi nikuwe venye niko?
Ukue venye uko.
Hey, just be real.
You know why? Cause like ufake uko na do.
How long utacheza hii game for how long?
How long?
Utakuja kuchoka.
Utani heartbreak in fact.
Alafu ile impression umenipea ya kwanza, nataka ni iflow, iflow, iflow. Kunafika mahali ukose hiyo pesa. Sasa who will you be? Kito ama Kino? Kini.
Na mimi nakutaka kuona
Exactly.
Nakupiga kofi.
Iko hivyo. Hivyo ndivyo kunaendanga. Eh? Unasikia?
Nipige.
Ama ufake nini? Ufake wewe ni pastor. 'Cause like tuseme huwa kwa church yenye huwa unaenda, watu wanakujua wewe ni pastor, si ndio? Lakini umekuja mimi kwangu kama dem, mimi dem najua wewe si pastor, 'cause mambo yenye tunafanya hairuhusu ukuwe pastor, si ndio? Alafu ukipatana na watu wa church yenyu, mwathani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Thank you. Yeah, thank you. Hata naweza support.
Guy.
Yeah, I can relate to na watu wa church. Faking pia iko kwa kanisa. Wewe ni church goer, uko pale mbele, oh, shakaraba, whatever, that speaking in tongues.
Na hata wengine ni waongo.
Yeah, waongo.
Hizi mashakarabakara bora bora, wengine wanaziongeanga na wajui zinasema nini.
Hata hujui inasema nini. Yeah, you are faking. But huku nje, my dear, aki nasemanga, aki I wish mwenye anaenda club anakunywa pombe. Trust me, it's something I've gone through. People here out here are faking. Watu wanaenda kanisa.
Lakini
wewe ni unakaa kiti ya mbele. Aki, wacha tu niwaambie ukweli. Wacha usidanganye Mungu, nidanganye mimi, but don't lie to God. God anaona hiyo roho yako. Whatever you're faking, it's clear in God's eyes.
Kabisa.
Wacha niseme tu kweli. Hiyo kwanza wa kanisa ndio inafaa iangaliwe, Kito. Nasikianga vibaya. 'Cause anything that inaenda direct to God, inataka kupea God a bad image. Inani affecting in a very bad way.
Lakini kuna kitu ingine, Kito, tukuje sasa hapa kwa nini? Kwa reality. Like tuseme una fake na gari ndio nikupenda, si ndio? Kwa hivyo kumaanisha unanipenda to an extent that unataka vitu za kunivutia, si ndio? Heri wewe una fake na gari ama una fake na zile vitu una fake nazo ili univutie mimi nikupende kama vile unanipenda.
Naomba uweke hiyo simu kwa mfuko.
Kuliko una fake love.
Kwanza tena kamera.
Yeah, love.
Ui, fake na gari, fake na nini, lakini usi fake love.
wewe. Sikiza hapa.
Ni fake nini sasa?
Usi fake love.
Love. Fake love.
Do you know when you fake love, it will come even italeta hata mtauana. Unajua hivyo?
Ukifake love ni ukweli.
Na a lot of marriages ni fake love.
Unaona? Na tena ukifake love, nikwambie kitu kimoja. Kuna fikanga mahali mnafikia kitu inaitwanga madharau ndogo ndogo zinaanzanga. Disrespect, 'cause mimi nilifake ukajua
Like,
nakupenda.
Kuna first day nilivaa kiatu fulani nikakufurahisha huyu mwanamke na kiatu. Lakini wakati umekuja kwa nyumba yangu umeangalia kwa shoe rack ama kwa nini?
Hakuna hiyo kiatu.
Hakuna hiyo kiatu. So unaanza, kwani mwanaume alikuwa ana fake ama mbona vitu nilikuwa namuona nazo vitu anapo sioni? So demu ataanza ile madharau ndogo ndogo.
Inakuanga mbaya.
Hiyo ndogo ndogo. Ama maybe ile first day ulifake, ukakopa kopa tudo ukamfurahisha. So demu anajua nikienda kwa msee hivi na hivi. So that demu anaanza kukula sukuma, greens, bla bla. Stop, ambia demu, mimi tafadhali tunakulanga sukuma. Huyu demu hata mwenyewe anaweza kupea the idea, ama msee anaweza kupea the idea ya venye mtakaa. Na kila mtu atakaa ina happy.
Yeah, kabisa. Like, wacha nipeane tu a bit story of mine. Na ndio maana yani faking sometimes si mzuri.
Wewe umewahi fake? Hakuna mtu hajawahi fake.
Hakuna mtu mwenye hajai fake.
Na but ni rare.
Okay, like you are faking to get interest. 'Cause my interest.
Lakini kuna mwingine alisema Fake until you make it.
But it will depend with what you are faking.
Haya, wewe ilikuwaje?
Like mimi nikakuwa na mtu. Ehe, mnisikize mafans. Nikakuwa na mtu na tukadate vizuri sana na nikaona kweli huwa ananipenda. Hata akipata kanguo smart ananipigia simu, kuja uone kama pia wewe itakupendeza. Hey, si unaenda mtu wangu. Hiyo that time hakuanga na fake. Lakini cause yeye alikuwa anajifanya yeye ni pastor, hana do, si ndio? Na mimi sina do, nilikuwa chini pia yeye ako chini. Lakini juu anataka pesa, cause anataka tufanye wedding, bado unaona tuna fake cause bado si tuna fake. Yeye anajifanya pastor lakini anajua mambo yetu tunafanya. Lakini ilienda mpaka wakafanya harusi, a private wedding bila mimi kujua. So hiyo ilikuwa ni fake. Unajua kwa nini? Cause mpaka saa hii si ako majuu, ako South Africa. Hata kama unanisikia ama utanikuja kuniwatch, uli fake. Unajua kwa nini? Saa hii huwa nasema aki nakumbuka ile love ulikuwa nayo.
Alikunyang'anya mtu?
Sasa si already walienda South Africa na huyo date.
Wakakuacha wewe.
Wakaniacha mimi sasa mimi hata siku Wakaenda.
Oh, pole.
So he was pretending anakupenda.
Yeah. No, lakini mimi nilimuelewa cause anataka pesa. Unaona pesa sio kiini ya kila kitu, imagine. Sasa hadi wa leo wanga ananipigia simu, ananiambia "Kai, aki heri hata ningengoja tu Mungu, wewe ulikuwa mzuri, haukuanga sijui nini nini." 'Cause kitu yenye labda alikuwa anapata kwangu hapati kule. Sasa unaona anaona hata ili angengoja. Unajua hata kungoja Mungu. Hiyo kungoja Mungu ni kitu ya maana sana. Usikimbizane na mambo.
Yapeleke polepole.
Peleka polepole. Like kama unataka usikimbizane na venye watu wanasema. You just go in na we enda tu na mwendo wako.
Venye life inakupeleka. Ikikupeleka down, enda tu.
Na show off na faking ziko different.
Na show off.
It's the same. Inaambatana.
Show off bado ni Lakini mimi nimejua, mimi nakutaka kuona hivi, show off inaendana tu vizuri na faking.
Juu fake, unaona ukawa unataka
Kwa sababu ukiona mtu anajisifu ako na kitu, huyo mtu hana.
Si ndio hana?
Mimi si ati nikiwa na pesa nitakuja nizitoe, nizishikashike hivi ati niko na pesa, ati nashika pesa. Wala mimi kuna watu wananikutanga hapa nje wananiulizanga, "Kito. Kito, wewe ukai uko na," mimi naambia hata mimi sasa watu wanajuanga Kito ako tu. Mimi, okay, mimi ndaongea personally. Mimi sasa nikiwa hapa hivi, kuna watu pia unitegemea end month walipe rent. Si ni ukweli?
Yeah.
Kuna watu unitegemea mahali wafanye. Kuna mtu ananiambia, "Kito, niwekee 200 pia." Lakini mimi siwezi fake hata nianze kushow off, nijionyeshe. Kwanza mimi sitakangi hata kama tunafanya nawe kazi atuniite boss. Ama uniite aje ama uniite ati sijui nini.
Unataka uite
Tuko hapa kusaidiana, niite Kito. Sawa, niambie bro ni aje? Kijana, tuende hivi tuna hapa unakosea. Unajua kuna ule mtu ana fake mpaka hata sasa akikuja, yani ana fake mpaka anakuja akipretend that oh, hii kiatu ni yangu. Sijui nini na nini. Stop showing off na faking. Mimi naambia tu mtu hivyo. Kama uko na koti moja, vaa hiyo koti moja. Hata utapata demu atakubuyia koti ingine. Kuna mademu hapa nje ni sisi wanaume. Kuna mademu wako hapa nje. Walai, they stand with you. Anasema mwanaume wangu haezi tembelea kiatu pea moja, atakubuyia. Mwanaume wangu hawezi vaa boxer moja. Sasa mwingine ana fake na boxer na huko nyuma imeraruka. Umewahi ona? Stop faking bwana. Be you.
Lakini huyo sio
Stop showing off. Kwanza hiyo show off ndo inakuanga mbaya.
Ni kupenda hampendi kununua hizo vitu.
Tunanunuanga, wewe na wewe wacha. Sisi tuko na mahitaji mingi.
Si hapo hakuna mambo ya kufake.
Sisi tuko na mahitaji mingi.
Hapo ni reality, hampendi kununua.
Ah, sawa, tunanunuanga. Haya, mwisho malizia tukitoka hapa tukienda sasa.
Okay, hii kwanza hapo pa nguo. Like tuseme Becky, nataka hii nguo yake na nataka kufake yani naiona kulingana naiona venye ameivaa, naiona imemtoa vizuri na nataka nikuwe na hiyo shape.
Unajua nikiwa na 800 naweza pata nguo kama hii yako.
Wewe wachana na pesa. Wewe hizo ni pesa.
Sijasema hivyo. Yani.
Hizo ni pesa na hii ni nguo.
Wewe umesema hatutaki kununua sisi wanaume. Nguo za wanawake ni cheap.
Hapo tushatoka. Tulishatoka huko.
Oh, tumeenda wapi sasa? Haya,
Sasa tuko kwa mimi kufake na nini kaya Becky. Na siwezi fit. Like tuseme nataka chali ya Becky kulingana na venye Becky uanga anasifiwa na chali yake, anakuanga na shape sijui nini nini.
So you fake being Becky.
Sasa pia mimi naanza kufake nikuwe Becky na sita fit, unajua hivyo. Hauwezi, in fact huyu hawezi fit mimi na Becky hawezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa Becky.
Ni ukweli.
So ukuwe natural. Usifake kuwa mtu mwingine.
Ni ukweli.
Eh.
So conclusion yako, malizia, ambia watu wenye wana fake pale.
Msiwe mna fake. Especially kufake ati uko na do na hauna.
Si ukae tu wewe, ukae tu natural na Mungu atakubariki. Kama unamwamini Mungu, imagine hauwezi fake.
Huwezi fake.
Hauwezi fake kama unamwamini Mungu. Na kama unamtegemea Mungu, hauwezi fake.
Becky. Becky, malizia sasa kwa kubeki hapo, mimi nimalizie.
Aya, mi naweza sema hivi. A lot of things come with faking. For once unajikosa we mwenyewe kujijua wewe mwenyewe.
Unakosa kuwa wewe.
Yeah, unakuwa mtu mwingine. Another thing, inaleta a lot of stress, a lot of anxiety. Unaona, unataka kujiweka world yenye uko na maybe kesho yako itakuwa different na hii. Mimi naweza sema ujikubali venye uko. Jua kesho yako will be another story. Unaona, ukianza kusema nataka kuishi maisha yenye Muthoni anaishi, my dear, kila mtu ako na baraka zake. Today baraka za huyu mwingine si kama same na zangu. Zangu zinaweza kuwa kubwa, zake zinaweza kuwa mingi. Kila mtu anabarikiwa na siku yake. Just accept yourself the way you are. Uitikia venye uko. Maisha yako pia ambia Mungu nibariki pia mimi. Lakini unajua ukianza kutamani ya mwenzio pia wivu inakuja, unaanza kufanyia huyo mwenzako mabaya juu hiyo wivu unapata, hiyo kufake, hiyo wivu, yeah.
By the pia faking inaletanga wivu.
Unakuwa na wivu ukiona mwenzako ako smart, unaona unatamani hiyo maisha yake, lakini huwezi kufika. Unaona, just be you. Mwenye atakupenda atakupenda venye uko. Wacha nikwambie, just be real. That's all I can say.
Na mimi naweza tu sema tu mademu muache kufake. Kama hauna nyashi hauna nani. Yes, hivyo tu.
Na usiseme kama ana urembo juu kila mtu ameumbwa akiwa mrembo.
Kila mtu ni mrembo, lakini wengine wana Niliwaambia juzi nimepita hapo CBD hapo Archives.
Usi exaggerate.
Nikapata msichana mwingine akaniangalia, naona manini makope ziko hapa.
Si ndio?
Hata nashindwa anaona ama haoni.
Ana fake.
Mrefu hivi huyu anaona mpaka karibu nataka kumfanyia hivi. Uona anaona ama haoni. Pia hizo ni vitu ni faking. You are faking kufurahisha, ati nifurahishe wanaume, nifurahishe wanaume. Au wanawake hawafanyangi vitu ati sababu anafanya kung'ara. Anafanyanga kufurahisha mwanaume. Stop faking. Wewe ukienda kulala utalala na hizo makopa kopa. Ziko hapa unaona hivi umeweka mrefu.
Competition.
What are those?
Aki watu wanapenda kufake.
Watu wana compete.
Unaona hata hii ya ndani, like hii yangu ni ya brown, sio?
Kope. Kama Ana fake aweke ya white.
Kuna watu walidhania ni kuweka nimeweka.
Niliona mwingine kwa TikTok amelala hivi wanawekelea ka kitu kingine kwa kichwa.
Si ndio?
Ndio kaingie, alafu macho
Alafu macho ipotee. Alafu blame nani?
Yeah. Nikaona mwingine amefake, kuna mwingine nikapita kwa kamba hapo. Nikaona mwanamke ameanika kibaika kingine kimefura huku.
Kiko na adjustments.
Kimefura huku, kimefura hapa mbele.
Alafu unapata unaona
Kimeadjustiwa. Sasa una fake na utatolewa tu na ubaki wewe.
Wengine unapata wengine wanataka kunona, wengine wanataka kukonda.
Si ndio?
Kama Arabs wanapenda kukonda sana. Mi kafiri wangu alifanywa operation ndio akonde.
Kafiri.
Kuna wale wanafanyia operation ndio.
Kafiri
Anafanywa kafiri ni mtu ni Mwarabu mwenye amekuajili yani.
Alafu hao wengine sikianga faking pia body ya wanawake, unaweza dunga dunga masindano za kufake, lakini hizo, lakini ati nasikia ukipata kidonda kupona ni ngumu.
Implants bado.
Inakuanga ngumu.
Ni ngumu kupona.
Hata like kama we ni dem, hata kuwa like dem, mwili yako haikuangi kama mama sasa. Like hata unaweza pata mtoto kiwete. Because hizo vitu zimefanya mtoto nini body.
Unajua mimi nilidhani hawa watoto wanasumbua wakienda hivi, utapata tu mtoto ako tu naturally anasumbuanga. Mimi nilikuanga nadhani maybe mzee alipeana mimba akiwa amelewa.
Ama we demu ko yellow unapata mtoto anafanana kitu.
Si ndio?
Si ndio? Iko hivyo. Najua kwa nini? 'Cause wewe ni mweusi, unaweza pata Becky hata labda hii si color yake.
Wacha tuone. Ah, msini judge juu ya hiyo
So whichever time you have been watching, tumekuwa hapa kwa mambo ya faking. Na tumesema you don't fake manze. Be you, utasaidiwa. We umeenda kazi mahali unajifanya venye we uko nazo.
Ama umesoma.
Venye umesoma umefake. Na unaachwa tu hapo. Hata kuna watu wengine hawapendi show off na faking. We umekuja hapa unajifanya we show off kwa kazi. Enda nyumbani nani? Wacha kubring hapa faking na show off.
Mbona Hizi natural zenye Mungu ameumba, like kama mti ya maembe haiwezi pata papaya.
Kuwa wewe nani? Papaya.
Lakini sisi tunataka sisi, like mimi nipate mzungu. Sana, Tamaa.
Tamaa, tamaa.
Ndio unapata mnapata wazungu wazee.
Wazungu wazee. Kwa nataka ku fake life nionekane.
Bora tu uko na mzungu.
Alafu pia nataka ni fit kwa ile group ya mabeshte juu wako wanaishi maisha ya kifahari.
Ndio hiyo sasa.
Sasa hiyo mimi ni maskini, nataka hata mimi
Kwanza hawa watu wanafakingi wamesota na wengi hata hawananga kwao. Mi nimesema thank you whichever time you've been watching manze. Kama hii show imekunice tuseme tupatane next time. Bye bye.